Unaopambania chakula.
Ongea
Na hii ndio zoezi la ulishaji wa samaki wetu.
na mnakuwa mnalisha asubuhi
Kama muda wa kuwalisha ni asubuhi mida ya saa 5 na jioni mida ya saa 11.
au muda gani? Okay.
Ndio,
Kwa hiyo ni mara mbili tu ambao mnalisha.
ni mara mbili tu kwa siku.
Bana, katika mfululizo wa vipindi vya ufugaji wa samaki ndani ya Sponsor Media, leo nimekutana na ndugu yangu hapa ambao wanajishughulisha na masuala ya ufugaji wa samaki katika shamba lao linaitwa Aqua Haven, si ndio? Fish Farm ambalo liko maeneo fulani ya Kigamboni. So wewe mwenyewe atajitambulisha ili tuone namna gani na shughuli wanazozifanya na vitu vingine kama hivyo. Brother, karibu.
Asante sana.
Labda utuambie kwa majina yako, unaitwa nani?
Yes, kwa majina yangu naitwa Musa Kenneth Mwasenga.
Ndio.
Sisi ni wafugaji wa samaki tunaopatikana Kigamboni na tunajihusisha na ufugaji wa samaki aina ya sato.
Ndio.
Nje na ufugaji, lakini pia tunajihusisha na uzalishaji wa vifaranga vya samaki.
Vya samaki.
Yes.
Kwa hiyo mnafuga, mnawakuza ina maana, alafu na pia mnawazalisha vifaranga na kuuza.
Ndio, tunajihusisha na swala la, tunapozungumzia kwenye swala la ufugaji, maana yake ni ile hali ya ukuzaji wa samaki kutoka katika hali yake akiwa mdogo mpaka anafika stage ya kuwa kitoweo.
Ya udogo mpaka inakuwa mkubwa. Ndio.
Lakini kwenye upande wa uzalishaji wa vifaranga, maana yake shamba letu la Aqua Haven Fish Farm linahusika na kuwahudumia watu wengine ambao wana kiu ya kufuga samaki kwa kuwapatia mbegu mahali wanapokuwepo popote ndani ya nchi ya Tanzania.
Ndio. Ya kufuga samaki.
Yes.
Kwa hiyo mtu anapohitaji labda mbegu na vitu vingine mnakuwa mna supply, si ndio hivyo?
Tunampatia. Yes.
Pengine labda wangependa kufahamu ulianzia wapi, maana wewe ni kijana unaangaliwa na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukatupa short story, labda ulianzia wapi na nini kilikusukuma labda ukaingia kwenye haya masuala ya ufugaji.
Mahali tulipoanzia hasa kwa mara ya kwanza kabisa tumekuwa tukifuga, yani nilipoanzia, yes, sorry.
Ndio, kilichokusukuma mpaka ukaingia, yani ilikuwaje?
Okay. Kikubwa cha pekee ambacho nitatamani kukizungumzia ni nini ambacho hasa kimetufanya sisi tujikite na ufugaji wa samaki na huo uzalishaji wa nini wa vifaranga vya samaki.
Kwa vifaranga, ndio, ndio.
Ni sisi baada ya kugundua kwamba jamii inayotuzunguka ina uhitaji mkubwa wa samaki. Takwimu inaonyesha kwamba takwimu ya mwaka 2024 inaonyesha kwamba kwa taifa la Tanzania, ili watu angalau wajisikia wamekula samaki kwa mwaka, ni angalau liwe na uwezo wa kuzalisha samaki kilo tani 700,000 kwa mwaka kwa Tanzania, ambapo kwa kawaida kama taifa huwa linakuwa na linapata kilo tani 300,000.
Yeah. Kwa mwaka kwa Tanzania.
Hapo unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wameagiza samaki kutoka nje na wamezalishwa ndani, lakini hata ile nusu ya uhitaji wa Watanzania hatuifikii.
Inakuwa haifikii, ndio.
Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kitu hiki ni hitaji kwa wengi, tuliona tuna sababu ya kufanya kwa ajili ya watu wengine, na ikizingatiwa kwamba utumiaji wa samaki huweza kusaidia afya ya watu kuwa sawa ya kiakili, hasa kwa watu watoto na watu kwa watu wazee ni chakula muhimu zaidi kuliko chakula kingine.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na hapo hapo unaposema kwamba unatakiwa kuwe na supply ya tani 700,000, si ndio?
Yes.
Na sasa hivi inakadiriwa kwamba ni tani 300,000 tu ambazo zinakuwa zinaproduciwa kwa hapa Tanzania.
Yes.
Ina maana sekta ya uvuvi pamoja na ufugaji wa samaki bado haiko more advanced, si ndio?
Yes.
Unamaanisha hivyo kwenye
Ya, kwa uhalisia ni kwamba Sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki ni sekta ambayo inakuwa.
Ndio.
Watu wengi bado hawajapata uelewa unaojitosheleza ili waweze kupata ujasiri wa kufanya kuwa wafugaji wa samaki.
Ndio.
Kwa ndio maana unaona hali ya uzalishaji ipo namna hii. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba ni samaki ni hitaji la jamii.
Hitaji
Kwa yote ambaye anaweza kuwa anapata picha anashindwa pa kupapasa, naweza kumtia moyo kwamba ni mahali pazuri kuchagua, hasa kwenye swala zima la kuwekeza.
La kuwekeza, okay.
Yeah.
Na bado swali langu liko pale pale, ni kwamba nini kilikuvutia? Maana huwezi labda umeona sehemu fulani au ulisoma au uliona kwenye mitandao, yani hivyo, yani kuna watu wanakuwa na wana get inspired kutokana na kuwaona watu wanachokifanya, si ndio? Ehe, sasa wewe labda uliona au ulisoma au yani ilikuwaje?
Kwa mara ya pili tena kwenye swala kwamba nini kilinivutia, nimejaribu kuzungumza kuhusu hitaji, hiyo ni jambo la kwanza.
Kuhusu kuiona fursa.
Kwa niliona fursa baada ya kuona uhitaji ni mkubwa. Lakini jambo la pili, tutakubaliana kwamba fursa zinaonekanaga nyingi, lakini swala la kuchagua sasa huwa ni kitu ambacho kimevuka kuona fursa.
Kuchagua, ehe, ndo kwamba
Kwanza nilipata elimu hasa kwenye swala zima la taaluma ya juu kabisa, niweza kupata elimu kuhusu kwa upana wake kuhusu mambo ya viumbe maji.
ndio. Ndio.
Baada ya kupata elimu pia moyo wangu ulishawishika,
Unamaanisha elimu ya degree, si ndio?
elimu ya degree. Kupata hilo, moyo ulishawishika kuona ni mahali ambapo kwangu ni salama zaidi kuliko sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo nilipothubutu kuchagua. Yes.
Kwa baada ya kusomea, na hapo hapo kwenye kusomea ulipanga kwamba nikasomee kitu fulani ili baadaye nje nifanye kitu fulani, au ilikuwaje?
Yes. Kusema nilipanga toka nikiwa mdogo, hapana, sio kweli, ila
Ni uongo. Hazikuwa ndoto zako.
mpango ulikuwa ni kwamba nisomee kilimo. Sasa sikujua nataka kusomea kilimo gani, ila kupenda kwangu kulikuwa nisome kilimo chochote.
Kilimo cha aina gani?
So katika kuchagua, maana yake nilichagua kilimo.
Okay.
Kilipokuja kilimo cha viumbe maji, kwangu niliona ni fursa.
Kilimo. Hiyo ni fursa nyingine.
Yes.
So far ni mnafuga samaki aina gani? Labda mlianza lini?
Okay. Kwa samaki hao tunaofuga ni samaki aina ya sato.
Peke yake.
Hasa hao ndo tunaofuga kwa kiasi kikubwa
Kwa kiasi kikubwa zaidi, ambao ndo mmejikita zaidi katika kufuga sato.
katika kufuga sato na kuwazalisha sana hao.
Ndio.
Ingawa kwa yule ambaye anahitaji kusaidiwa kuhusu kambale na namna yake ya kuzalisha na elimu yake, pia tunayo, ila tunafanya kwa uchache.
Anaweza kupatiwa. Na kwa nini mmeamua kujikita sana kwenye sato? Labda kuna urahisi kwenye production yake, au mmeona kwamba yani ndo wanahitajika sana?
Katika hali halisi kwenye soko, kambale si hitaji la wengi ukilinganisha na sato.
Ndio.
Kwa muktadha huu kwamba wapo ambao wanamkataa kwa sababu za kidini, wapo ambao wanamkataa kwa sababu ya kumuona ni kama ni nyoka, lakini wapo ambao wanamkataa tu,
Hawampendi muonekano wake yule nini.
hawampendi tu, wengine wanashindwa kumwandaa kwenye kupika. Lakini pia kwa sababu hiyo, kwa kuwa uhitaji wake ni mdogo, bei yake imekuwa ni ndogo mara mbili ya bei
Yeah, sato.
ya sato. Yaani bei ya kambale ni nusu ya bei
Ya sato.
ya sato. Pale ambapo kilo moja ya sato inauzwa shilingi 10,000, basi ujue kambale kilo yake
Itauzwa 5,000.
5,000, na hapo kwa kubembeleza sana, jambo ambalo hatukuvutiwa nalo kuona kama kwetu inaweza ikawa.
Ili muwekeze nguvu zaidi, yani kwamba ni swala ni issue ya hasara ambayo inapatikana kutokana na kwamba sio samaki anayeshabikiwa na watu wengi katika eneo husika, si ndio hivyo?
Yeah. Yes, yes, yes.
Sasa hapo hapo kwenye samaki ambao mnawafuga, ningependa kujua labda mnawaandaa vipi, labda Mpaka samaki anakuwa mkubwa anakwenda sokoni, anakuwa amepitia vitu gani?
Okay. Swala kubwa la kwenye maandalizi samaki, kabla hatujampanda kwenye, hatujaanza kumweka kwenye kizimba, wengine wanaita vizimba, wengine wanaita mabwawa, huwa kuna maandalizi ya awali kama kifaranga.
Ndio.
Kwa kuwa tunafuga wale ambao hawazaliani, huwa inatuchukua miezi 2 kumwandaa.
Yaani kuna samaki ambao hawazaliani.
Yes, kuna samaki ambao wanazaliana na ambao hawazaliani.
Hawazaliani.
Kwa hiyo tukiwa kwenye mchakato wa kuandaa vifaranga, wale samaki ambao tunataka kuwafuga huwa tunaweka katika hali ya kutokuzaliana ili waweze kukua katika usawa.
Ndio.
Ni ndani ya miezi 2, wakishakuwa kwenye ukubwa wake kiasi, ndo tunaanza kuwapanda kwenye vizimba.
Hao.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba vifaranga mnakuwa mnanunua au inakuwaje? Kwamba au mnazalisha wenyewe?
Hapana.
Yaani nataka nijue mpaka mnapata hao vifaranga mpaka mnawakuza na nini?
Okay. Unamaanisha kwamba tuna wazalishaji?
Eh.
Okay. Kwenye swala la uzalishaji huwa nimejaribu kuzungumza kwamba tunajihusisha sana na nini? Na sato. Kwa hiyo swala la uzalishaji,
Sema tu.
kwenye swala la uzalishaji bwana, huwa tunaweza kuandaa samaki wazazi, ambapo kitaalamu kuna uwiano wake ambao huwa wanawekwa ili waweze kutupatia mayai.
Ndio.
Kwa hiyo tunachukua uwiano wa madume na majike kwa uwiano ambao unatakiwa.
Majike.
Inaweza ikawa dume mmoja kwa majike matano, na hizo hasa hapo, au manne, nategemea
Ndio. Yaani dume mmoja na majike matano unaweka.
matano au manne. Huwa tunafanya hivyo, tunawaandaa mahali kwa ajili ya kuwakuza, kwa kuwalea hapo, kwa kuwapatia chakula chao special cha kuwalisha wale samaki wazazi. Baada ya kukua kwa muda fulani wa siku 17, 16, tunakuwa tunaweza kupata nini?
Mayai.
Mayai. Tukishapata mayai, sorry, siku 14, tunachukua mayai yale, tunaenda kwenye atamizi.
Ndio.
Kama vile ambavyo kuna atamizi ya kuku, kuna atamizi pia ya nini?
Ya samaki.
Ya samaki. Kwenye hiyo mashine ya atamizi tunayaweka mayai yetu, ambapo ndani ya siku, mwisho wa siku 5 yote yanakuwa yameanguliwa kwa kifaranga.
Imeanguliwa.
Baada ya kutoka hapo, tunawachukua vifaranga.
Kwa hiyo ni mashine kabisa ambayo inatumia umeme ni.
Ni mashine ambayo inatumia umeme kabisa.
Okay.
Yeah.
Kama vile ya kuku ile inavyoangua mayai.
Utofauti wake inatofautiana kidogo.
Kwamba ile inahusisha na masuala ya maji nini.
Inahusisha masuala ya sasa ya samaki, yenyewe inahusisha sana maji, mashine baadhi zinakuwepo kwa ajili ya kusapoti mayai yaweze kutoka kwenye muundo ambao unatakiwa.
Ya kusupport hiyo issue. Ehe, baada ya hapo kishaanguliwa, baada ya siku ngapi wanaanguliwa?
So baada ya siku 5.
Siku 5.
Yes. Wakati mwingine inachukua siku 3.
Na mnakuwa mnafanya kitu gani sasa kwenye hayo mayai? Labda kuna kemikali mnatia au inakuwaje?
Hapana, kitu kikubwa ni kuhakikisha usafi wa maji wakati ile wanaita incubator, ile atamizi inapokuwa inachakata mayai, kuhakikisha maji yanakuwa safi muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo hali ya siku inavyozidi kwenda, mayai yana tabia ya kubadilika. Kama alikuwa meupe anaanza njano njano, yanahama zile stage, yanabadilika.
Yanabadilika.
Yanapokuwa yanabadilika na kutokea kifaranga ambacho kinazaliwa kinakuwa kipo na wanakiita kama kitumbo, yani ile inaitwa ni kama nini kile chakula cha ziada cha kifaranga anachoweza kukitumia kabla hajaanza kuzoea mazingira ya nje, wanaita yolk sac.
Ndio. Yolk sac.
Yes. Baada ya hapo tunachukua vile vifaranga vyetu tunavipeleka sehemu panapoitwa nursery. Nadhani utakuwa umeziona nursery.
Sorry.
Baada ya kuzipeleka nursery, kuwapeleka nursery, Wanaweza kukaa hapo siku ya kwanza, siku ya tatu, ili kile
Ndio sehemu ambayo vifaranga baada ya kuanguliwa wanapelekwa hapo yani kwa ajili ya uangalizi yani unaofuata.
wanapeleka. Nasari ni sehemu ya makuzi, ni sehemu ambapo makuzi ya awali ya kifaranga yanafanyika ili sasa aweze kumfaa mtu anayetaka kufuga.
Ndio. Sahi. Okay.
Yes, na pia hapo ni mahali ambapo pia ndipo kifaranga huwa anaweza kuandaliwa kuwa kwenye muundo wa jinsia moja au kuwa kwenye jinsia mbili.
Jinsia mbili. Kwa hiyo unaweza ukataka labda wote wawe madume, si ndio?
Ndio. Sasa kwenye swala la kwa sababu ya kibiashara, vifaranga huwa wanapelekwa kwenye kuwa jinsia moja ya kiume, maana hiyo ndio ambayo dume kama unavyofahamu ndio ndio lijele wanakuwa kidogo.
Kiume. Kwa hiyo kuna maana kuna kemikali ambayo mnatia kwenye hayo maji, kwenye hao vifaranga hao unakuwa ili wawe madume watupu.
Tukiita kemikali mtu mwingine anaweza akashtuka kidogo, lakini tusiziite kemikali kwa maana ya kwamba tuziite kama ni dawa tu.
Dawa.
Kwa matikio kwamba ni dawa ambazo huwa zinatumika kubalance au zinatumika kufanya samaki wasizae haraka.
Wasizae haraka, ila wanaweza wakazaa
Wanaweza kuzaa ila wasizae.
haraka.
Maana yake ni nini? Kwamba unapompatia hicho chakula ambacho kimechanganyikana na hiyo dawa, inapofika muda ambao angezaa ana hazai, matokeo yake mwili wake unajengeka, unakuwa, ananenepa.
Wananenepa. Na wana jinsia moja ambao ni ya kiume, si ndio hivyo?
Kibiashara inashauriwa hivyo. Ni muhimu mkulima aone kufuga samaki wa ambao hawazaliani ni jambo la msingi zaidi kuliko wale wanaozaliana.
Hawazaliani.
Hii inaweza kumrahisishia yeye kumanage, kuweza kuendesha vizuri mradi wake, kwa sababu samaki kwenye miezi 4 anaanza kuanza masuala ya uzazi.
Wanaozaliana. Ya uzazi.
Sasa samaki mmoja anazaa sana, na kama anazaa sana, bwawa uliweka samaki 1000, chukulia wamezaa samaki 50 tu, kila mmoja vifaranga 200 200, unaweza ukaona kwamba utashindwa kukadiria ni kiasi gani cha chakula uwalishe ili kiwafae.
Waishe.
Sasa hiyo ni mbaya,
Wanakuwa wanadumaa sasa.
wanadumaa na mwisho wa siku kwenye uwezi kupata wateja wanaotakiwa.
Wanakuwa wadogo nini.
Yes.
Baada ya hapo kwenye nasa kuwabadilisha hiyo jinsia na nini, process hizo unawatoa sasa kwenye hiyo.
Ndio. Baada ya kukuzwa kwenye nasari kwa takriban mwezi mmoja, hapo mara nyingi huwa sasa ni mahali ambapo wale wanaohitaji kufuga hao vifaranga wanakuwa wako tayari, wanaweza kupatiwa na wakafanya nini na wakafuga.
Wakafuga.
Hata sisi tunaweza kuwachukua kwa ajili ya kufuga binafsi.
Kwa hiyo ina maana akishatoka kwenye stage hiyo hapo, ina maana anaenda anafugwa.
Ndio. Ndio.
Akishafugwa kwa muda wa miezi mingapi? 6 au 3?
Ni miezi 6.
Miezi 6 unamfuga.
Ndio. Yes. Wale ambao wanaweza kufanya management vizuri, wengine wanaenda miezi 5.
Kwamba anakuwa kashakuwa vizuri, labda umewapa ni kuzingatia tu chakula na vitu vingine, si ndio hivyo?
Ameshakuwa vizuri. Unazingatia chakula, unazingatia nafasi, afu unazingatia na usafi wa maji. Hayo ni mambo muhimu sana kwa samaki.
Sasa tumalizie hapo, labda mtu ambaye anahitaji kuanza kufuga, si ndio hivyo?
Ndio. Yes.
Anatakiwa azingatie vitu gani? Labda kwa upande wa bwawa, labda na hao vifaranga, labda yani tuseme labda inaweza ikamkosti kama, maana unajua issue za mitaji hizi ni changamoto kidogo, umeona? Kwa hiyo ungemshauri nini mtu ambaye anatamani kufuga lakini yani itamkosti kiasi gani?
Nashukuru. Kwenye swala la itamkosti kiasi gani, mimi nadhani wengi haliwasumbui, ila nachoweza nikashauri tu kwa wakulima, cha kwanza ni kama nilivyosema mwanzoni, elimu hii ya ufugaji wa samaki haijaenea kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwa mfugaji, Ni muhimu kwanza atafute taarifa sahihi kuhusu ufugaji, yaani apate elimu sahihi kuhusu ufugaji wa samaki.
Kuhusu ufugaji.
Tukija kwenye swala la capital kiasi gani, sasa hapo ndipo ambapo kwa sababu mtu ameshapata elimu anaweza kujua uhusiano wa kinachowekwa na kinachopatikana, anaweza kufanya rahisi ufugaji.
Naweza kujua ni invest niweke kiasi gani,
Niweke kiasi gani, nitapata nini, baada ya muda gani, naweza kubeba vipi hili ili nisianguke nalo njiani.
Baada ya muda gani, ndio.
Elimu ni jambo la msingi mno kwenye ufugaji.
Ndio.
Yes, na kwa upande, kwa mfano ukitaka kufuga samaki kama labda 1000 au 500, kitu cha kwanza unapotaka kuagiza mbegu na nini, hakikisha kwanza maji yapo ya kutosha hiyo sehemu unayokusudia kufugia samaki wako, hakikisha hilo swala lipo.
Ya kutosha kwenye hiyo sehemu sasa kufugia.
Lakini jambo lingine ni muhimu, ulinzi wa sehemu yako ambayo unakusudia kufugia samaki ni salama kwa samaki wako.
Kufugia. Ndio.
Lakini pia jambo lingine ya mazingira yanayozunguka sehemu unataka kufugia, ikiwa na maana ya hakuna vitu kama makao ya choo na nini, ni rafiki kwa ufugaji wa samaki wako, ni muhimu. Lakini jambo lingine ni kwamba tunasema 60% ya ufugaji wa samaki gharama yake inategemea chakula.
Chakula, ndio.
Kwa hiyo mfugaji anapokuwa anahitaji kufuga samaki wake, kabla hajaagiza vifaranga na shauri awaze sana kuhusu chakula.
Kuhusu chakula.
Akishaweza kununua chakula chake labda kinachotosha samaki ambao anatakiwa kuwafuga, amefanikiwa hata kabla hajachimba bwawa.
Tufupishe kidogo, yani kwa mfano labda makadirio labda samaki 500.
Ndio,
Nataka nifuge, nianze na samaki 500.
ndio.
Natakiwa niwe na chakula kiasi gani, labda bwawa langu liwe la ukubwa gani na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Kwa ukubwa wa bwawa la samaki 500, ukiwa na bwawa la ukubwa wa 10 kwa 8, 10 kwa 9, hizo mita, au ukiwa na ukubwa hayo ni 10 kwa 9, 10 kwa 10, inatosha sana kufugia samaki hao
Mita sasa. Wanaweza au ambao wazaliani, ndio hivyo.
ambao wazaliani, ambapo kwa gharama ya samaki 500 ni almost 750,000 chakula.
750,000.
Yes.
Na hilo bwawa la 10 kwa 10 linaweza ikafika kama kiasi gani? Bado nipo katika shamba hili. Sasa tuko na mshikaji mwingine hapa, inabidi atuelezee kuhusiana na gharama za uchimbaji wa bwawa, labda mtu kwa mtu ambaye anaanza, umeona, inabidi ajipange vipi? Karibu mwanangu, hebu jitambulishe.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana kwa majina, naitwa Paul John Ngonyani, ni mdau na ni miongoni mwa wataalamu hapa kwa Haven Fish Farm.
Ndio, ndio,
Ndiyo, tunapozungumzia swala la gharama za ufugaji wa samaki, kwanza kabisa ni kitu ambacho hakipo constant, kwa maana ni kitu ambacho kinabadilika kulingana na mahitaji ya mfugaji, mkulima au mkulima mwenyewe.
asante, ndio, ndio,
Ni tofauti kati ya mtu na mtu, ni vile mtu ambavyo anawaza aina ya uwekezaji, anataka awekeze kwa kiasi gani, na pia gharama pia hutegemeana hapo hapo kwenye gharama pia hutegemeana na aina ya bwawa na mazingira ya huyo mfugaji yalipo, aina ya bwawa ambalo anaweza akatumia, kwa sababu kuna mabwawa ya udongo ya kuchimba tu kwa ambayo yanawafaa watu ambao wapo katika mazingira yenye maji ya kutosha, ndio.
ndio, Ni maji mengi, ndio.
Lakini kuna mabwawa ya pond liner ambayo unachimba bwawa na unaweka nailoni unafuga samaki, lakini kuna mabwawa ya concrete.
Ndio.
Kwa hiyo cost actually lazima iwe tofauti kulingana na mazingira ambako mtu yupo na pia aina ya uwekezaji ambao anahitaji kufanya.
Anataka kufanya.
Japo actually ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kwenye sisi vijana au mtu na mtu actually inawezekana kwa sababu unaweza ukaanza kufuga samaki wowote ambao unaweza ukawahitaji wewe na ukawa na uwezo nao.
Unawataka. Mm. Mm. Mm.
Mfano mtu akawa labda na 800,000 mpaka 1.5 milioni, actually inatosha.
Mm.
Siwezi kusema mtu ana kiasi cha pesa kwamba akashindwa kufuga, hapana.
Tosha. Mm. Mm.
Anaweza akachagua yeye mfumo wake kutokana na mazingira alipo, lakini idadi ya samaki anayotaka kufuga, kwa sababu kama mtu yupo mazingira ambayo yana maji ya kutosha, atachimba bwawa la asili.
Mfumo wake anataka vipi? Mm. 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 Mm.
Mfano samaki 500 wanahitaji mita square ni mita square 50 mpaka 60 kwa ukuaji.
Mm. Mm.
Kwa anaweza akachimba bwawa la 10 mita urefu, upana mita 5, mita square 50.
Mm. Mm.
Akiweka mita square moja ya mraba samaki 10 atajikuta na samaki 500. Kama ni bwawa tu la udongo kula mita square 50.
Mm. Mm.
Actually kuchimba ukiita manipawa mabomba 300,000 haiwezi ikazidi, lazima inakuwa kati ya 250,000 mpaka 300,000 inatosha kwa bwawa la chini.
Mm. Kwa bwawa tu la chini la kawaida. Mm.
Kwa mtu anaweza akaanza kufuga, hiyo cost nyingine akaipeleka kwenye vifaranga pamoja na nini na chakula.
Na chakula ndio.
Ni swala ambalo linawezekana, ndio maana nikasema 1,800,000 mpaka 1.5 milioni inawezekana.
Mm.
Hapo tumemzungumzia mtu wa samaki 500.
Wa mm.
Mtu mwingine anaweza akasema mimi nataka matumizi ya nyumbani samaki 250, akapunguza idadi, ikawezekana kabisa.
Mm. Mm.
Cost inazidi kufanya nini?
Mm.
Kupungua.
Inazidi kupungua.
Let's say labda yupo mazingira ya mjini, maji shida, anaweza akachimba kidogo sehemu yake, au akaweka mabanzi, akaweka pond liner nylon vizuri, kutokana na ukubwa wa bwawa lake na cost yake alionayo, akafuga samaki.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Vile vile mtu mwingine anaweza akasema mimi nahitaji bwawa la kusakafia. Vile vile inawezekana akatumia cost ndogo ambayo kutokana na nini na idadi ya samaki anayotaka kufuga na management yake amejiandaeje.
Mm. Mm. Na idadi ya samaki. Mm.
Kwa kwenye swala la gharama za ufugaji naweza
Nategemea na mtu mwenyewe sasa.
na mtu mwenyewe, ila ni kitu ambacho kinawezekana. Mtu yoyote, kijana yoyote anaweza akafuga samaki.
Mm. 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 So far uwezo wenu wa production labda kwa mwezi au
Ndiyo,
unaweza ku supply labda vifaranga kiasi gani, au samaki wakubwa pia mnauza wakubwa?
ndiyo tunauza.
Wakubwa labda mnaweza mkazalisha kiasi gani labda kwa mwezi, yaani kwa interval yoyote ambayo mmefikia nyinyi.
Actually sisi hapa kwenye swala la uzalishaji wa vifaranga na pamoja na uuzaji wa samaki ambao wako tayari table size, ni swala ambalo kwa samaki tunafanya kutokana na vipindi, kwa sababu tumekuwa limited kidogo, hakuna mabwawa ya kutosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tunafanya kwa msimu. Tunapo stock mwezi wa kwanza tunategemea kuvuna mwezi wa sita.
Mm. Mm. Okay.
Ndiyo, kwa hiyo kwa batch,
Tuseme kwa bachi moja labda mnaweza mkatoa
ndiyo, kwa batch moja actually hapa capacity yetu tunaweza tukafuga samaki 7,000. Kwa hiyo nafikiri 7,000 wakubwa, kutokana na mfumo wetu ya maji, maji yanaingia na yanatoka, lakini pia yanapatikana muda wote.
7,000 wakubwa. Mm. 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 Mm.
Tuna kisima kirefu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa mavuno actually waga tuna range kila baada ya miezi 6 tuna range kati ya tani 1.5 mpaka tani 1.9 kila wakati wa mavuno, kwa maana tunavuna samaki ambao wana range kati ya 250 mpaka 400 gramu kwa hiyo miezi 6.
Mm. 1.5. Mm. Mm. Yeah. Gram.
Ndio.
Mm. Sasa
Na uzalishaji wa vifaranga nafikiri tuna uwezo wa kuzalisha vifaranga 150,000 kila mwezi pasipokuwa na shida.
mm. Mm. 1.5.
Ndiyo.
Okay, na mnakuwa mnasafirisha sehemu tofauti tofauti.
Ndiyo, tunasafirisha hapa hapa Dar es Salaam, lakini nje ya mikoa.
Mm.
Hakuna sehemu ya Tanzania kifaranga chetu cha hapa shambani hakijafika.
Mm. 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 Hakijafika.
Actually karibia kila mkoa vifaranga vimefika, na sio tu kufika, vimeonyesha matokeo mazuri.
Vimefika ndio. Mm. Matokeo mazuri.
Kuna baadhi ya wakulima wanakuwa mpaka wafugaji bora wa mkoa, wafugaji bora wa wilaya wapo Rukwa, kutokana na vifaranga vya hapa Rukwa, Sumbawanga tuna mdau wetu ambaye ni mfugaji bora wa mkoa, lakini Songea tuna wadau ambao ni wafugaji bora wa mkoa, tunaita wavuvi, hatuitwa wafugaji, wavuvi bora wa mkoa Songea yupo, lakini Halmashauri ngazi ya wilaya tuna mdau Tunduru, kila mwaka yeye anakuwa mvuvi bora wa nini wa wilaya, na sehemu tofauti tofauti.
Mm. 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 Kutokana na vifaranga mliowauzia nyinyi. Mm. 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 Ah, wanaitwa wavuvi. Mm. Mm.
Kuna wadau ambao wapo Mwanza kwenye keji nao wanafanya vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo ni mbegu ambayo bora, kwa
Kwamba ni mbegu zinatofautiana, si ndio?
Yes, mbegu zinatofautiana na utofauti wake unakuja kutokea kwenye swala la uchaguzi wa wazazi na pia management. Sisi hapa tupo timu ya wataalamu wote, actually wote ni wataalamu. Kwa hiyo tunajua nini tunakifanya, ndio ni professional zetu.
Nimesomea kabisa. Ndio.
Lakini kwa hiyo unakuta ni rahisi kufanya uandaaji wa mbegu bora, kulea vifaranga, kuvifanyia treatment za kubadilisha jinsia, sex reversal, inakuwa rahisi. Lakini ku monitor daily, tunafanya water quality management, tuna monitor vizuri, lakini tuna evaluate pale ambapo tunaona kuna nini, kuna changamoto, let's say, tunafanya vizuri pia.
Kuna changamoto. Na hapo hapo kila jambo ambalo lina, tuseme, nipe brief ya mafanikio yenu labda kwa nyinyi kama ni kampuni au shamba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mafanikio yenu individual au kama
Sawa.
timu.
Mafanikio yetu kwanza kabisa tumeweza kupata kipato endelevu, kwa maana hii imekuwa ni shughuli yetu ya kila siku kwenye uchumi wetu, kipato, kuendesha maisha hapa mjini, lakini kusevu hata ndugu na jamaa, familia, family level vizuri pasipokuwa na shida.
Shughuli yenu permanent, ndio. Familia. Shida yoyote.
Lakini vile vile tumefanikiwa katika kuinua vipato hata vya nini vya wadau wetu ambao tunawahudumia kwenye swala nzima la vifaranga, ushauri, pia tumesaidia.
Yaani tuseme mmetengeneza ajira kwa
Ndiyo, tumeweza kutengeneza ajira pia kwa kupitia ufugaji wa samaki kwa mazingira haya.
kupitia elimu yenu. Kwa upande wa changamoto labda.
Changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikasema ipo ni kosti ya chakula. Gharama za chakula zimekuwa kubwa afu zinakuwa zinabadilika badilika.
Zimekuwa kubwa sana.
Kwa hiyo hilo mimi nafikiri ni swala ambalo hata serikali inapaswa kuliangalia, kwa sababu waangalie namna kosti ya chakula hata kwa wadau wetu pia.
Niangalie.
Unamuuzia vifaranga miezi ya mwanzoni anawalea vizuri baadhi, lakini mwishoni wanapokuwa samaki wanahitaji chakula cha kutosha anashindwa kutokana na nini? Na gharama za chakula zimekuwa zipo juu.
Kutokana na gharama.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kudumisha sera ambazo zinaweza zika sapoti hususan kwenye kupunguza gharama za chakula za samaki, kama vile kuleta wawekezaji, sio tu mwekezaji mmoja au nini, hapana, waje wa kutosha, waje ili tusolve hili tatizo la nini, la chakula.
Wawekezaji wawe kwenye chakula.
Hiyo changamoto ya kwanza. Nyingine nafikiri tunaweza tukaona sio changamoto, ni eneo. Ikiwa labda tukapata eneo pia kubwa zaidi, nafikiri tunaweza tukaongeza uzalishaji, ukawa uzalishaji wa kutosha.
Uzalishaji. Kwa hiyo changamoto eneo. Vipi kuhusu magonjwa labda inaweza ikatokea?
Magonjwa kwa sisi na kwa wafugaji wetu kupata kesi ya magonjwa hapana. Mara nyingi hatuwezi kupata hiyo kesi kwa sababu kwanza tunafanya monitoring, kwa maana tunafuatilia kwa wafugaji wetu, mabadiliko ya maji yapoje.
Koje?
Kwa hiyo lakini kitu cha pili tunazingatia idadi. Yaani hatuwezi tu kumwambia mkulima, bwawa lako mfugaji lina let's say bwawa linahitaji samaki 2000, mwambia bwana tukuagizie mbegu faranga 4000. Hapana.
Namuuliza kwanza au
Tunaweza, yes, tunamuuza ukubwa wa bwawa. Kwa hiyo actually kwa kuweka idadi inayohitajika kutokana na ukubwa wa bwawa, changamoto ya magonjwa hatupati, lakini hatujawahi kuripoti kesi yoyote ya magonjwa kutokana na idadi, lakini na ufuatiliaji wa tunaowafanyia wa kufuatilia water quality, management ya maji, lakini chakula, nafikiri hivyo.
inakuwa hai. Kwa hamjawahi kuripotiwa kesi yoyote. Da. Kama vijana iliwawia vigumu kiasi gani kuamua kutokimbizana na vyeti labda kwenye taasisi mbalimbali kutafuta ajira?
Okay.
Ni long John, ni long John, tunaita long John.
Kaamua.
Mimi ni Mngoni, kwa hiyo hata speaking yangu kidogo ina, of course ni hatua ilikuwa ni hatua kubwa kidogo, na of course ni mwanzo, kitu chochote mwanzo huwa ni mgumu, lakini kwa hapa tulipofikia tunashukuru Mungu, ila mwanzo hakuna kitu kirahisi, lakini swala la msingi ni kufanya maamuzi, kuamua.
Mm. Ndio. Eh, ndio. Mgumu sana. Maamuzi.
Unaweza ukaamua actually duniani, changamoto ya ajira ni changamoto ya dunia nzima, sio tu Tanzania.
Sio Tanzania peke yake.
Tukasema kwa hiyo ni swala tu la vijana kufanya maamuzi. Na pia tuliangalia ufugaji wa samaki ni kitu ambacho kipo hai, kitu ambacho kinaishi na kinawezekana, kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa kidogo tu ulichonacho unaweza ukaanza, sio lazima ufikirie hey, mimi niandae milioni 10, niandae milioni 5.
Naeleweka. Project kubwa.
Hapana, unaweza ukaanza kwa kidogo, japo mwanzo actually kila mmoja anajua mwanzo huwa mgumu, lakini tunavyoendelea siku hadi siku kuna changamoto.
Mwanzo unakuwaga mgumu sana. Na familia ziliwaelewa kabisa bana, nyinyi bana,
Familia zili of course walituambia nini ajira inakuwaje, pesa nyingi, hivyo hivyo.
waje tumewasomesha kwa hela nyingi.
Ni mwanzo mgumu, unaweza kukutana na ushauri labda wa ndugu na jamaa. Sio kila ushauri pia unaweza ukaupokea ukauchukua.
Uchukue, ufuate akili yako, au sio?
Ndio, ni kufocus na kile kitu ambacho unahitaji wewe kama kijana.
Mnahitaji. Da, bana, nikushukuru sana kwa hichi ambacho umetuelezea leo. Labda mtu ambaye anakuangalia sasa hivi
Ndio,
unamshauri nini kama kijana? Maana unajua tuko watu wa aina tofauti. Kuna mtu yeye haamini kabisa katika kujisimamia yeye mwenyewe, katika kuitumia elimu yake kufanya kitu ambacho alikisomea, si ndio hivyo?
ndio, ndio kabisa. Ndio,
Yeye anaamini kwamba anahitaji kuwa mkubwa zaidi, anahitaji kuwa sehemu position nzuri kwenye mamlaka tofauti tofauti. Unaelewa?
ndio, ndio,
Unamwambiaje huyu kijana ambaye ili aweze, maana unajua wengine ni ana miaka 6, 7 amemaliza chuo, lakini bado anaamini kwamba anahitajika kuajiriwa, anahitaji kuajiriwa na si kingine.
ndio, ndio. Asante sana. Mimi nitumie tu fursa hii kuwashauri vijana, kwa sababu nipo kwenye ufugaji wa samaki, ni kwamba watumie chansi hii kama watanisikia, wananisikia, watumie fursa hii ya ufugaji wa samaki kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini kuweza kuachana na kelele za ajira.
Ndio.
Actually wajue, narudia tena, ajira sio tu swala la Tanzania, ni swala la dunia nzima.
Swala la kidunia.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa vijana kupitia sisi, ni wakati wa kuchukua hatua na kukimbilia hii fursa ya nini, ya ufugaji wa samaki, kwa sababu ni kitu ambacho kipo open, lakini ni kitu ambacho kipo hai.
Ya ufugaji wa samaki.
Lakini kupitia ufugaji wa samaki pia kipato kile kile kipato sio lazima, yani kipato kile kile ambacho wanawish kupata, wakiweka juhudi inawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Inawezekana wakakipata.
Lakini vile vile samaki soko lake lipo open, hamna shida. Labda kama utafuga sijui mbuzi, utafuga ng'ombe mpaka aje dalali auze, hapana. Soko la samaki lipo open.
Lipo open.
Kwa hiyo kupitia, ndio, kupitia kwa uwepo wa open market, masoko ya samaki kuwa open, basi ni muda wa vijana kuchukua hii fursa.
Unajua unafuga, unaenda unauza.
Lakini vile vile samaki ni chanzo kizuri cha protini, kwa hiyo nafikiri mwili unajengwa, lakini nafikiri ni actually ni fursa ambayo ipo wazi.
Ipo wazi.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ni kuchukua hatua, lakini kujifunza, lakini pia uvumilivu.
Uvumilivu. Wawe na nyoyo za kuvumilia.
Ndiyo, moyo wa uvumilivu lazima uwepo, sio kwamba utaanza hapa utaona utapata mafanikio hapo hapo. Hapana, kuna uvumilivu unahitajika.
Kuna changamoto ya familia pia.
Ndiyo,
Mimi nimesomea business, nataka nifanye kitu fulani, wazazi hawataki.
ndiyo, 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 ndiyo,
Katafute kazi. Yaani sisi tumekusomesha afu tena tukupe mtaji, si ufanye hivi na hivi.
ndiyo.
Yaani pia hiyo nao nafikiri na labda wazazi.
Nataka tu niseme, nilisema hapo nyuma kidogo kwamba kijana afikirie kile ambacho yeye anakifikiria, kile ambacho yeye anakifikiria na anaamini kinaweza kikamkwamua.
Anakifikiria.
Aache kusikiliza ushauri. Sio kila ushauri ataopewa anasikiliza sawa, lakini ana haki, nafikiri ni jukumu lake kuchakata na kufikiri yeye atafanya nini, kwa sababu swala la uchumi ni swala la mtu na mtu, sio la mzazi.
Yeye mwenyewe. La mtu binafsi. Inabidi ujikwamue wewe mwenyewe kama mwenyewe.
Mzazi yeye amekuzaa, amekulea, amekusomesha, ndio, lakini inapokuja swala la uchumi hawezi kusema nitakuachia milioni 10 au nikifa nitakuachia milioni 100 hizi sio nitafanyaje. Ni swala la kijana kufanya maamuzi yeye anavyosikiliza, ajue kabisa ufugaji wa samaki ni fursa, tena fursa endelevu kwa kipato chake na kipato cha taifa.
Kijana mwenyewe. Endelevu. Nimesahau kukuuliza bei ya vifaranga na hawa wakubwa mnauza vipi?
Ndio kabisa. Ndio, kwenye bei nafikiri kwa kikawaida sisi hapa shambani bei zetu kwa kifaranga ambacho kinazaliana ni shilingi 150, lakini kifaranga ambacho cha monosex ambacho tumekiasi actually ni vifaranga ambao hawazaliani, kwa maana tumewaasi ili kupunguza ile hali ya kutokuzaliana, nafikiri kwa 90% mpaka 95.
Yeah.
Bei yake kifaranga hicho tunauza shilingi 200.
200, okay.
Ndio, lakini kwenye samaki wakubwa sisi bei yetu kwa kilo hapa shambani, ukija hapa shambani utapata kwa shilingi 14,000
Kilo moja.
kilo ya samaki. Ndio
Kwa hiyo na maana kilo ya samaki inakimbizana na kilo ya nyama na imezidi pia.
inakimbizana na kilo ya nyama, lakini of course actually wapo sawa, lakini unachokipata kwenye samaki ni kikubwa, kwa sababu unapata pure protein ambayo ina omega 3. Watu sasa hivi wanapaka mafuta, nipatie mafuta ya omega 3 nini from fish, kutoka kwenye samaki.
Ndio.
Kwa hiyo unapata kitu ambacho kipo pure protein, lakini ukija protini za nyama nyekundu zina omega 9, omega 6, actually sio nzuri kwa afya zetu.
Ipo pia protein.
Kwa hiyo tunakimbizana bei, lakini unakula kile kilicho bora.
Kitu kilicho bora.
Hakuna magonjwa, hakuna vaccination. Tunafanya management tu na kulisha chakula ambacho kinatengenezeka kwa material ambayo yanalimwa. Yes.
Na kuna vyakula mbadala vya ambavyo sio vya dukani.
Vyakula vipo ndio. Actually hata sisi wenyewe waga nishakwambia before kwamba chakula cha dukani waga ni gharama. Kwa hiyo tunalisha vya dukani, lakini tunatengeneza kwa kutumia material ambazo zipo na formula ambazo zipo zinafahamika.
Natengeneza wenyewe. Ndio. Na chenyewe pia mnakiuza pia hicho ambacho mnatengeneza au kwa sasa mnalisha tu samaki wenu?
Hapana, hatuuzi, tunalisha samaki wetu, lakini wadau wetu tunajaribu kuwapunguzia cost, gharama za chakula za uendeshaji wa mradi hususani kwenye chakula.
Gharama, okay.
Ndio.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa aliyeelewa, aliyesikiliza ameelewa kilichozungumzwa, na nikutakie tu siku njema na upambanaji mzuri katika maisha yako.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari, karibu sana.
Ndio.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaohitaji kujifunza, lakini kuwasaidia vijana kupitia fursa ya kujikwamua nini, kujikwamua kiuchumi kupitia ufugaji wa samaki.
Kiuchumi, ufugaji wa samaki, ndio.
Ndio, na wadau pia vifaranga vinapatikana, simu ziite muda huu.
Vipo.
Asante sana.
Na nashukuru sana.
Muhimu pia ni mawasiliano yetu.
Ndio.
Nafikiri mnaweza mkatupata kwenye namba za kawaida au WhatsApp, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, Instagram, na nafikiri tunatumia jina hilo hilo la Aqua Haven Fish Farm.
Ndio.
Lakini kwa mawasiliano ya kawaida ya simu kuna namba ya Tigo na kutajia 0719 04 03 47. Narudia tena 0719 04 03 47.
Rudia tena.
Namba hiyo muda wote ukipiga ipo hewani, normal call, call ya kawaida, lakini vile vile hata WhatsApp. Kwa hiyo nakukaribisheni sana, tupo tayari kuwahudumia katika ufugaji bora wa samaki, katika kujipatia kipato endelevu.
Endelevu. Asante. Simu yenyewe ina mic.
Okay.
Unaweza ukaongea tu.
Unaopambania chakula.
Ongea.
Na hii ndio zoezi la ulishaji wa samaki wetu.
Na mnakuwa mnalisha asubuhi
Kama muda wa kuwalisha ni asubuhi mida ya saa 5 na jioni mida ya saa 11.
au muda gani? Okay.
Ndio.
Kwa ni mara mbili tu ambao mnalisha.
Ni mara mbili tu kwa siku.
Na wanakula hawa ni wako wangapi?
Hao washashiba.
Hawajashiba.
Cheki huo mzigo.
Endelee.
Eat more, your slogan say.
Na unakuwa unalisha kiasi gani?
More meat, more fish, more bread.
Kilo 2 kwa na kila, sio kwa siku.
Kwa siku kilo 2?
Kila anapokuja kulisha kilo 2.
Ah. Kwa hiyo kilo 4.
Kilo 4 kwa siku.
Na wako wangapi?
Hapo wako 2000 tu.
Mbili. Hao ambao wako juu ya neti ni wakubwa, wadogo?
Wanalingana.
Sasa kwa nini